Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiexpose vitu ambavyo vinafanyika hapa nchini Kenya, na hivi karibuni nimeona ukiweka video fulani kwenye mitandao yako ya kijamii ukizungumzia vijana wa forex ambao labda wanapata hela kwa kikubwa sana. Nikaona ukizungumzia iPhone fulani zikiwa pale na namna ambavyo graphs zinapanda. Je, unahisi kwamba bado forex inafanya kazi hapa nchini Kenya ama vijana wanapata pesa kwa njia gani?
Hawa vijana wengi wa forex, hakuna mtu anafanya forex hata mmoja.
Uongo bwana.
Hakuna. Nakwambia, okay, wacha niseme kamera ya home wapi? Kamera ya Jalango TV ni hizi.
Yeah.
Hakuna mtu anafanya forex ako kwa mitandao. Unadanganywa. None, like zero, sufuri. Chini, weka flat. Hakuna mtu anafanya forex. I'm telling you the truth.
Pesa wanazitoa wapi zile?
Pesa ni hivi. Wakenya wanakuwa influenced sana na media. So mtu anakuja anakuonyesha, for example, ndio hii iPhone 16 Pro Max nimebuy tu jana. Msee, hawa wanataka iPhone 16 Pro Max. Forex to forex to we join using my link blah blah in the bio. Watu wanaenda kujoin link ya vijana. Sasa wewe ukiingia huko, for example, ukianza kutrade na link ambayo amekupatia, already analipwa na broker. That is number one. Anapatiwa percentage yake. Juu ni influencer. Aya, atakuja kuambia anakuuzia signals. Hiyo pia ni pesa. Atakuja kuambia tufanye copy trading. Hiyo pia ni pesa. Atakuja kuambia nitakufanyia account management, which is plain sight wizi. Hiyo pia ni pesa wanatengeleza. So by the end of the day, there is no actual forex going on. Ni hivi hivi tu, hivi hivi tu. Unaget? Oh, kuja nikutrain mimi nimefungua academy. Shule ya forex iko wapi? Wewe ulifunzwa wapi unakuja kufungua shule? I taught myself. So you believe these others cannot teach themselves, you can only teach them. You have an academy. Does it make any logical sense? Kama ulijifunza, naweza jifunza. Unaget? Ati ulijifunza wapi? YouTube. So YouTube mpaka ukapata license ya kufundisha wapi? Ya kufundisha kufungua shule. All of this ni scams. Unaget? Forex is real, yes, but it is very difficult. Ni kama mjengo, bro. Mjengo unachoka, unachoka mwili physically. Forex unachoka akili because there is a lot of analysis, a lot of things goes into forex. And at the end of the day, still 95% of traders, real traders, lose their money. Which means hapa ni pata potea. You can be a good trader, but the very next minute, the market is very volatile. Either it fluctuates, you thought it will be a buy, it turns to be a sell, and there is nothing you're going to do about it. So you find that at the end of the day, wachana na hizi vinyangarika zote ziko online. They are using YouTube, sisi ni forex trader, sisi ni niko na GLE, oh sijui niko na gari gani. Hii yote ni lifestyle unauziwa, bro. Ni lifestyle. So wewe unafuata GLE, wewe unafuata Audi. At the end of the day, Kenyan Prince for instance, akikufungulia hivi nini yake, unapata message ni kama 500. Hao watu wote wanataka kumake do. So hao watu wa message 500, chukua tu watano, bro. Classes ni 20,000 each. Chukua tu watano, how much is that?
So 1,000.
Thank you. Hata ishi hiyo maisha anaishi.
Kuna uwezekano.
If you can make 100,000 out of idiots every single day, utaishi maisha unataka, bro. And that is how these boys are surviving. And I'm telling you, to an extent, ni Wakenya wanataka kuibiwa. Juu kama sahi jana nilionyesha. Huyu msee mbona anaonyesha screenshots, screen recordings, ana make do. Simu iko 15%, of a sudden simu iko 55% na haicharge. There is no charger anywhere. Aya. Time imechange. Hapa inaonyesha kwa screen inaonyesha saa 6. Akiscroll up screen inaonyesha saa 7. Aje? Kwani just a scroll hivi inachukua 1 hour? So utaambia hivyo mtu, lakini mtu ako pale, we ni wivu uko nayo, we wacha bwana, wivu uko nayo. Alafu anaenda anagongwa. Alafu the same person alikuwa anakuambia uko na wivu, anakuja kwambia, but the truth ulikuwa unasema ukweli. Sasa mimi nitafanya nini? Nakwambia, hata sijui kama nilisema ukweli. Una get? But forex nimekwambia sasa the mental wise ni kitu inachokesha sana. In fact mimi wakati nilijaribu hii kitu, that was in 2019. Nilifanya 2019, 2020 nikasema noma. Nimetrain mwenyewe, nimelearn, nafanya entry zangu mwenyewe, but kufika mahali nikasema hapana. Sina hiyo inflow ya do.
Kwa sababu forex huwezi tegemea kama number one, mtu asikudanganye ati kuna mtu anafanya full time forex. Huwezi tegemea forex. Lazima ukuwe na flow ya cash. Uko na biashara zingine zina run so that you can take some surplus money you put in forex. Si eti uko hapo full time, itakuingiza kwa madeni, utauza hadi kidney. Una get? So usidanganywe hapo kuna mtu anafanya forex full time in Kenya. Hakuna. Hawa ni wash wash number one, wanafanya money laundry. So unajua forex most of it is ukicheki watu wanasema niko na decentralized wallet. So you cannot trace clearly where the money came from. So hao watu wengi hapa ni wash wash, wanakuchocha wanafanya forex. Na hutu tu vijana twingine tunatumika kuosha. Ndio maana utafanya hata wanafanya deliberate accidents. Gari iende ikuwe repaired because nikienda kuwa repaired, that is when they hike the prices so that dirty money can get into the market. Yep.
Tukizungumzia pesa chafu kuingia kwenye nchi yetu ya Kenya, kuna kipindi mitandao walisema kwamba forex ni kitu tofauti ama ni shughuli ambayo inafanywa tofauti mbali na hii tunaiona kwenye. Kulingana na uchunguzi wako, maanake wewe sasa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya uchunguzi, ni kweli haya masuala mengine ambayo wanazungumzia ndo forex ama forex ni hiyo wanatuonyesha?
Hii ni uwizi. Hii mnaonyeshwa kwa mitandao ni influencing na uwizi umechanganywa. Ile ingine kunao wanafanya vitu fani sana. Wengine wanafanya hata vitu za human trafficking. It is very serious. So forex ni jina ambayo imeharibiwa sana kabisa. Like they have misused the name, abused it, and now it is just a useless name. If you are a thief, you just say I'm doing forex. Na hiyo kuuza mikundu na vitu zingine kama hizo, yeah, zinafanyika. Wako na OnlyFans. Kunao, si wote, but kunao wanafanya OnlyFans na kuna mavideo ziko huko nje, mkiweza kuona mnaweza ingia Telegram yangu. Bora muingie pale YouTube kwanza. YouTube ni Exposinga, you subscribe, utaona link ya Telegram hapo. Kama unapenda kuona vishonde, endo kaone.
Za watoto wa kiume wa kike?
Wa kiume. Wa kiume wanasafa. Watu wako na mapaipu za maji zimeharibika, exhauster. Exhauster zinamwaga kila kitu. Yes.
Mambo ni magumu kweli.
Mambo ni magumu. Forex is not forexing.
Anymore.
Ni OnlyFans. Wako kitu inaitwa OnlyFans.
Mambo yake Watchdog mwenyewe sio yangu mimi.
OnlyFans.
Bwana, tukimalizia kwenye mtandao wa TikTok nilimuona mwamba fulani ambaye alikuwa anajulikana kama Mitumba Man. Ameingia pale kwenye mtandao wa kijamii, ana labda sijui alilewa ama alifanyaje. Wengi wakasema kwamba alijiunga na vikosi fulani vya kishetani, wengi wakasema kwamba depression inaua. Je, unahisi kwamba kwenye huu mtandao wa TikTok ni kipi ambacho kinaendelea? Tukizungumzia kwanza yule Mitumba Man.
The basis of knowledge, of life, sorry, is this. To whom much is given, much is expected. Hao mavijana wengi, the likes of Mitumba Man, wanapata kafame kidogo. Na fame hukuja na wanawake, haikujangi na pesa. Sasa ukiwa mpumbavu, wewe una end up kufanya nini?
Kuona nao wanawake ama mama.
Kupenda hawa wanawake wengi. That is the case of Mitumba Man. Mitumba Man ended up akona dem atampatia 10,000, mwingine atakama anampatia 20,000, and I myself have lived through this life. Ndio nakwambia what happens. So unless you decide ukuwe na msimamo, nitakaa na huyu mama ananisupport, ananipatia 10,000, ananipatia 5,000, wacha nikae na huyu. Ama utachukua kwingi kwingi. Uko hapa na wa 10, uko hapa na wa 5, uko hapa na wa 15. So ama madam, the moment wanakuja kurealize this is the kind of life you are living, si unatokwa. Ukitoka unakuwa depressed. Ulikuwa umezoea kuishi maisha ya, yani unakula breakfast iko mpaka na salad. Umetoka kwa mkate kavu, unakula Blue Band, unalamba jam. That is the case of Mtumba Man. Si eti ako depressed because of war or ati, oh, maisha ni ngumu. Zi, brother wanted to eat everywhere. Una get? Sijui mbona watu wataki kumwambia tu kweli. You wanted to eat everything and everywhere from everyone. And then it backfired. That is it. But as a man, you pick up. Wacha kutulilia lilia hapa. Pick up, learn from your mistakes, Buddha. Songesha kundu. Either rudi upige mtumba, ama ufanye nini? Ama uende home. So wewe rudi job, fanya kazi, omba msamaha kwa wale umekosea, maisha inasonga. Yeah.
Kwa vijana ambao labda wanatamani maisha ya juu na hawana hela na wanajipata kwenye shughuli kama hizo, labda tukimalizia maneno yako ya mwisho ambao labda ungependa ku advise kule vijana.
Brother, life is a journey. Eh?
Ukipatana na mtu mzuri anakusupport, kwama hapo. Enda tu polepole, akusupport, akusupport, utainuka. Kaa hapo. Tulia, wacha mambo mengi. That is the basic. Because hata sasa ukiambia, hiyo ndio life ya saa hii. Most of the time utasikia mademu walienda, oh, nataka kuwa independent. Wamekuwa independent financially, but life wise they are not independent anymore. They are not, they don't feel like the woman they should be. So if you are there and you can make her feel the woman she should be, we tulia bro, wacha kurukaruka, wacha hiyo unyangarika mingi. Simple as that. Otherwise utajipata tu yani ulikuwa umeanza kupanda. Alafu kitu ingine, mwache kwa wajinga. Ukipatiwa do, wacha kwenda kununua viatu expensive, saa expensive, simu expensive, oh, unaanza kuishi ma Airbnb expensive, ukidance ujinga ujinga kama kale ka kijana Kenya alikuwa kamepea Cindy mimba, kanaitwa nani? Sijui King nonsense, nimesahau. King Master. Kashenzi sana. Wewe umepatiwa do na dem, the first thing you think unaenda kununua viatu ya 10,000 na una kwako. Amenunua nyanya, mafuta ameweka kwa kitanda. Hey, bro, what are you doing? Such kinds of money is money that should help you build yourself. Do something that hata huyu dema akakutoka unaweza sema aliniacha hapa, Mungu ambariki. Lakini wewe pumbavu, kitu unaona ni viatu, nguo na kudance dance na kujilambalamba lips kwa media. Bure kabisa. So guys, just know what you want in life, and if you can leave an impact in this life, better. Usikuwe tu wewe ni mtu wa kukula kukula kukula. Pia wewe pia kuwa mtu wa kulishana. Yeah.
Bwana, kufikia hapo naomba nitie kikomo. Nimekuwa nikipiga gumzo na Truth Watchdog, miongoni mwa wamba ambao wanafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Nazungumzia kuweza kuelimisha Wakenya na zaidi ya yote kuweza kuwachanua wale ambao kwa kweli labda huenda wakazama. Maneno ya mwisho tukimalizia ni hivi mwanangu.
Our channel name tulichange jina. YouTube ni Exposinga. Msitafute Truth Watchdog. Kuna so many fake accounts zenye zilifungua in the name of Truth Watchdog. Na nikiambia watu endeni msearch Truth Watchdog hawezi nipata. So channel ni Exposinga. Just go search Exposinga. We are at 15,000. Tunakuja na morali ingine mbaya sana kuangamiza uhalifu ambao sasa ulikuwa umeanza kukithiri kwa sababu walituangushia account. But tumerudi. Na tumerudi na kichapo. Wote wenye wanawaibia, wote wenye wanawakosea watajipata hapo hivyo. Yeah, asanteni sana.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako. Hadi wakati mwingine bwana, naomba kusign out.